Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwenye interview zako kadhaa umekuwa ukiulizwa swali la kumhusu Diamondplatnumz, umekuwa ukijibu most of the time. Haikuletei shida, like umeshawahi kupokea labda statement kwamba usinizungumzie sana kwenye interview na vitu kama hivyo? Have you ever?
No, kwanza haiwezi kutokea kwa sababu simzungumzi kwa ubaya, naongelea kitu ambacho kipo. Kwa hiyo haiwezi kuniletea shida na hajawahi kabisa.
Okay, kuna interview yako ulifanya hivi karibuni, uliongelea ukaribu wako na Diamond, lakini natamani tu kujua ukaribu wako au vile mlivyo mahusiano yenu ya kiushikaji, unanufaika kitu gani? Yaani kitu gani ambacho unanufaika kutoka kwake out na kujuana?
Kwanza kama hivyo nimeshafanya kazi kubwa ambayo imeshaninufaisha vingi. Umeona? Watu wengi sana wameniamini. Umeona? Watu wengi sana ambao walikuwa wanachukulia labda huyu hawezi kufanya hivi au huyu hawezi kufika pale. Unaona? Sasa hivi yes, I prove them wrong kuanzia kwenye familia yangu, kuanzia marafiki zangu, watu walionizunguka. Kwa hiyo ni watu ambao sikuwahi kusema kwamba labda najuana na Diamond. Hakuna mtu anajua, sijawahi. Yaani hiyo imetokea tu kwa sababu ya kazi ndo namuongelea. Lakini ingekuwa sio kwa sababu ya kazi, labda ningemuongelea kwa muda mrefu kwa sababu ni mtu ambaye yani kama nilivyosema tunajuana, lakini pia when it comes to kazi tunawasiliana. Yes, tunawasiliana.
So tofauti na huo mchongo, labda huo mchongo ambao tayari ndo ukakufanya uka hot sana kwenye social media na vitu kama hivyo, kuna mchongo wote labda alishakupa wazo au alishakupa tu mchongo direct kwamba Stella bwana piga hii issue?
Yeah, ipo. Ipo. Ipo na no, ipo na ameniambia kwamba vipo vingi sana ambavyo tutaenda kuvifanya. Yeah.
So tutegemee kazi nyingi zaidi nyie wawili na vitu kama hivyo.
No, inaweza kuwa sio sisi wawili, lakini inaweza kuwa kwamba kuna sehemu labda ameenda akaona kwamba Stella hapa na fit, kwamba anaweza akanisemea. Yes.
Swali la mwisho la kizushi tu. Kuna issue za Amanda zinaendelea huko nini? Unamwambia nini Amanda wako huko anapokusikia? Kwa sababu ngoja, kuna ile interview uliofanya umeona wengi wanasema Amanda si wa Diamond nini, wanakusemea wewe kama si Amanda wa Diamond si nini. Unazungumziaje hilo, lakini pia unamwambia nini Amanda wako huko?
Watu wanaoniongelea mimi kwamba ndo Amanda, kwanza hawajui wanachokifanya. Si unaelewa? Hawajui wanachokifanya. Wewe si umekuja umeniona leo. Mimi niko proud na maisha yangu. Mimi sina tamaa na maisha ya mtu. Mimi siwezi kumtamani mwanaume ambaye najua hatakuwa mwanaume wangu. Kwa hivi nilivyofika kwenye age yangu. Ndio maana nimesema mara 10 mara 20 kwenye age yangu siwezi kuwa labda na Barnaba. Siwezi kwa sababu sina mke wake. Mimi nina watoto wawili nyumbani. Sasa nitakuwa na Barnaba akanione mimi kwa future gani? Hawezi kunioa. Diamond hawezi kunioa. Si unaelewa? Mimi nina mtu wangu ambaye tena future naye kama ambavyo na yeye ana mtu wake na future naye. Kwa hiyo akinitaka mimi ina maana anataka kunitumia na mimi sasa hivi siko kutumika. Umeona? Yeah, sio ndo maana. Amanda sina. Yaani Amanda.
Yani tuseme kwa boyfriend wako, kwa baba watoto wako.
Yes. Ndo nakuja kwenye maisha yangu na baba wa watoto wangu ni kwamba sisi hatuna Amanda na yeye, yani unajua ile Amanda inaweza kuwa kwa mwanaume lakini hata kwa mwanamke.
Yes.
Unaona? Mimi sina A kwenye upande wangu kwa yeye. Unaona huyo A Amanda sina na yeye A Amanda hana.
Una kwa umeamua kumzungumzia.
Yes.
Bana, thanks for your time.
Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.